Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu, kipindi cha kuendelea, kipindi cha kusisimua, kipindi kinachopendwa na wengi. Ni kipindi kuhusu historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, ikiwa tunaendelea bado kuwasaka wale wazee ambao ni wazee wa mji. Kuna wazee wa mji na wazee wa kazi. Kwa hivyo tunaendelea kuwasaka na leo tumebahatikiwa sana kumpata center half wa timu ya Mwenge wakati huo, naye si mwingine bali ni Hamadi. Ikitajwa namba 5 unajua hapo ni Hamadi. Hamadi alikuwa ni ngome kuu katika timu ya Mwenge. Kwa hivyo tumebahatikiwa leo kumpata Hamadi na tuna furaha sana kwa Hamadi kutukubalia mahojiano haya ili atupe changamoto zake wakati huo alipokuwa akichezea timu ya Mwenge. Hamadi, karibu katika kipindi chetu hichi, na wasikilizaji wangependa leo kukusikia wewe mwenyewe ukiwapa mapito yako katika mambo ya mpira ulipokuwa ukicheza timu ya Mwenge. Na kwa hakika Hamadi, sisi wengine tulikushuhudia umedumu kwa muda mrefu sana namba 5 ya timu ya Mwenge. Kwa hivyo hayo mengi yatakuja kwa hatua baada ya hatua, baada ya kuanza kukusikiliza ukiwaeleza wasikilizaji wetu majina yako na ujieleze wewe mwenyewe kuinukia kwako udogoni mwako mpaka ukafikia hadi ya kwamba ucheze Mwenge tena upewe ukabidhiwe jukumu la kuwa ni center-Half, na kwa hakika Mwenge umeipitisha katika steji tofauti tofauti, kwa sababu mulipambana kiume na ilikuwa ikitajwa listi bwana, tukisikia Hamadi ni namba 5 basi roho zetu huwa zimetulia. Karibu Hamadi, ujieleze tafadhali bwana.
Shukran bwana. Mimi Ahmadi Ali Khamis, nimekulia Majengo Liberty Cinema pale. Uwanja wetu ulikuwa ni Ziwani pale, ndikufanyia mazoezi pale, na tulikuwa na timu inaitwa Brazil wakati huo. Sasa nilipokuwa nacheza cheza mpira wakaniona, huyu bwana ni mzuri sana, ndo akanipiga transfer, nikawa nacheza Brazil yeye. Sasa kuendelea na Brazil mpaka nikakaa nikafuatwa na Faisal, timu kubwa kubwa sasa za huku mjini. Mimi lakini roho yangu ilikuwa haipendelei Faisal, nikachezea Mwenge, nikaenda Mwenge, watu wa Mwenge wakanifuata, ndio nikachezea Mwenge, ndio nikatoka hapo nilipotoka Mwenge
Kabla ulichaguliwa kwenye timu.
kabla kuingia Mwenge nilichaguliwa timu ya taifa. Nilipochaguliwa timu ya taifa, hata timu ya kule Nairobi walikuwa wananitaka, lakini nikaona la, sina mazoea na kule Nairobi. FC Leopard waliniandama, kaambia la, huku mimi sikuwezi, shazoea huku Mombasa. Basi tulikaa Mombasa hapa, tukaendelea na mpira. Siku moja tuko stadium tunacheza, baada ya kucheza game ukatokea Mwarabu na jamaa mwingine wa pale wa hapa hapa mjini, akaniona mimi mchezo wangu na huyu bwana basi Abdurrahman Baraza. Sasa walipotufuata tukaambia, bwana, kuna huyu mgeni amekuja, ataka kuwachukua nyinyi wawili mwende Oman. Kwa hivyo tutaka leo twende tukutane na yeye pamoja tuzungumze. Tukakubali, tukaenda tukakaa huko.
Tukazungumza na wao, basi tukasikizana vizuri. Haya, lakini tukapanga safari, tulikuwa Nairobi. Kupanga safari, huyu mwenzangu alichelewa. Sasa ilibidi mimi niende na jamaa mwingine, nikaenda naye huyu. Baadaye
Baadaye
tuka
ukarudi, huyo jamaa akarudi.
yule jamaa aliyenishindikiza akarudi, mimi nikabakia kule na timu ya Al Ghuruba. Nikacheza mwaka mmoja, nilipomaliza nikaja zangu Livu, nikakaa. Nilipohitimu nikarudi tena huko. Kacheza huko mpira mwaka mzima. Niliporudi sasa nikawa sikupendezwa tena kurudi tena huku, ndio nikabakia huku Majengo, ndio nyumbani kule. Ndio jamaa kanipigia simu Waarabu, wananiuliza vipi, sisi tukutarajia wewe uje, kama mshahara takuongezea. Lakini mimi nikasema la, sikupendezewa na huku, afadhali nibaki huku huku kwetu. Ndio timu ya nje niliyochezea nikiwa nilipotoka Mwenge.
Naam, mzee wetu Bwana Ahmad Ali Khamis ama maarufu wakati huo ukijulikaniwa Hamadi. Bwana Hamadi, shukran sana, tumefurahi sana kwa kujitokeza kuja kutupa kumbukumbu zako katika wakati ulipokuwa ukicheza na ukichezea hususan timu ya Mwenge, na tumefurahi sana kusikia tena sauti yako leo, ambapo kwa hakika ni muda mrefu sana umepita. Na tutajaribu kadiri vile itakavyowezekana utupe yale unayoyakumbuka ya nyuma kuanzia kutokea huko nyuma. Je, kabla hujaanza wewe kusimama ukawa unacheza hapo Majengo, Majengo Liberty, hebu turudishe nyuma kidogo, kama utaweza kukumbuka ulipokuwa wewe bado ni kijana mdogo na kulikuwa na wakubwa zako wakicheza. Unaweza kuwakumbuka kwanza ni wakubwa gani wako ambao waliokutangulia unaowakumbuka wakati huo?
Hapo zamani nilikuwa nikicheza, wale wakubwa zangu walikuwa wakicheza na Mabruki. Mabruki ni mkubwa wangu, lakini tulikuwa sote twakaa Majengo na ndugu yake marehemu Baafel, alafu na nani huyu kina Alikaju,
Muhammad
kina Ahmed Breki na kina Ali Sungura, hata kwenye picha yuko hapa. Ndio watu nilikuwa nao nyakati hizo zangu.
Hakuna wengine?
Ngoja fikirie nani nimemtaja, lakini Omari Bobea nimemtaja. Omari Bobea, ngoja nitafute na mwingine. Omari Bobea.
Fate
Fate.
alikuwa namba 3 wetu mzazi pia.
Kuna nani hapa? Fate, Amis Fate.
Amis Fate na alikuwa tunamuita nani huyo, hata alikuwa MCA wa.
Sasa pengine kwa kuvuta muda na kumpa nafasi Bwana Hamadi azidi kufikiria, kwa sababu yeye ni mtu mkongwe sasa, ni mzee.
na mingi kidogo yametoka katika zile memory, lakini tungekupa nafasi kidogo Bwana Hamadi ututajie hao maplayer katika hiyo picha pia. Tutafurahi kukusikia ukiwataja mmoja mmoja, ukitueleza kuanzia waliosimama upande wa kulia, umtaje mmoja mmoja, kisha waliochotama hapo chini kuanzia upande wa kulia umtaje vile vile mmoja mmoja. Tutafurahi kusikia sauti yako ukiwataja majina hawa wachezaji, kwa sababu tutataka tuwajue yupi ni yupi. Shukran.
Yes. Sasa nataka nikusomee wale ambao Jabiri Mwarauka alikuwa akicheza namba 5, Saburi alikuwa akicheza namba 7, na Mbaruku alikuwa akicheza namba 3, Ames Fatei
4.
alikuwa akicheza namba 4, na Faridi alikuwa akicheza namba 6, Alimkadara alikuwa akicheza namba 8.
Nani mwingine? Ndio nani?
Naam, sasa hapa katika timu ya Brazil ambayo uliokuwa ukicheza, hiyo timu ya Brazil hapo majengo ya Liberty, walikuwa mazoezi yao wakicheza uwanja gani bwana Hamadi?
Tulikuwa tukichezea pale pale majengo Ziwani pale, ndio ilikuwa kiwanja chetu na ndio mahali tunapotoka sisi, ni karibu na sisi.
Ongeza.
Sasa baada ya kutoka Ziwani, uwanja wa Ziwani pale majengo, ndio nikaenda huko Mwenge, ndio nikawa nachezea na Mwenge huko
Serani, uwanja wa Serani,
uwanja wa Serani kule, ndio uwanja niliochezea huko mpaka nikaondoka.
na wachezaji ambao tulikuwa tunacheza nao
Na wachezaji tulikuwa tunacheza nao
Buku, Mwalimu Buku kutoka Ukunda,
Buku kutoka Ukunda,
nani alikuwa chief wa Ng'ombeni.
kulikuwa mmoja alikuwa chifu wa Ngomeni,
Acheza yeye alicheza namba 4 wa Mwenge.
alicheza namba 4 huyo wa Mwenge.
Wale wachezaji walikuwa wazuri sana.
Wao wachezaji wote walikuwa wazuri kutoka sehemu za Digo huko.
Kutoka Digo. Alafu Binsi Mwakolo naye akawa sasa timu ya Digo,
Benzi Mwakolo naye pia kenda timu ya Kidigo huko, wakaunda timu yao huko,
wakatengeneza timu yao hiyo hapo huko Digo, alafu ndio wakaondoka
ndio wakaondoka yeye na Magogo
yeye na Magogo wakaenda Kenya Breweries
wakaenda Kenya Breweries Nairobi huko.
Nairobi.
Hayo ndio nilionayo kichwani mwangu. Shakuwa mzee, mambo mengi yanipita, pole. Lakini
Hakuna neno, hakuna neno. Sisi tunataka mawili matatu, tutajua mengi ni ya zamani hayo. Hebu nipe kumbukumbu zako kuhusu timu zilizokuwa zikifanya ziara ya mara kwa mara, timu za kutoka Tanzania, ikiwa ni Simba, Yanga, Mseto. Hizi timu wakumbuka wachezaji gani katika timu hizo?
mimi nakumbuka timu zilikuwa zikiwika ni timu mbili, Yanga na Simba. Manake Yanga washawahi kuja Mombasa hapa kucheza na sisi, alafu baadaye sisi tukaenda kucheza Yanga huku nini Tanzania, klabu ya Yanga huku.
Walituletea basi
Walituletea basi kutoka Tanzania huko likaja huku kwenda kufungua kiwanja
kwenda kufungua kiwanja cha Yanga Afrika.
cha Yanga Afrika.
Na unajua wakati Simba na Yanga,
Unajua wakati wa Simba na Yanga
na sisi tulikuwa watu wa Simba sisi
sisi tulikuwa tukisapoti Simba,
kwa sababu tunavaa nguo pamoja nyekundu.
tunavaa nguo pamoja nyekundu, zetu hapa zilikuwa nyekundu na wale zao nyekundu.
Sasa tulipofika kule,
Tulipofika kule,
ukifika mlangoni pale, wajua wale kuna wachezaji wale wa zamani
ukifika pale mlangoni huwa kuna wachezaji wale wa zamani wazee
wazee, alafu wanacheki wewe unavaa nguo gani,
wanatucheki, anaangalia umevaa nguo aina gani,
kwa sababu hao ni Yanga na ni yellow hawa,
kwa sababu wao ni Yanga na mavazi yao ni yelo,
na hawakubali kabisa hiyo, yani kitu chekundu kuingia pale Yanga.
na huwa hawakubali vazi lingine kitu chekundu kuingia hapo mlango huu.
Lakini sisi tukaingia,
Sisi tukaingia
mechi ya kwanza tulikuwa tunacheza nao
tukacheza mechi ya kwanza na wao
hapo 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 kiwanja hapo kwenye klabu yao, tukavaa nguo nyekundu sisi ya Liverpool yetu,
hapo hapo kiwanja, tukavaa vazi hilo hilo jekundu,
ndio tukaondoka tukaenda wapi? Kiwanjani,
ndio tukaondoka tukaenda kiwanjani tukacheza gemu.
tukacheza game. Ilikuwa ngumu
Hiyo gemu ilikuwa ngumu sana
kwa sababu wale wachezaji nini Simba walipoona tumevaa nyekundu,
kwa sababu walituona tumevaa nguo nyekundu, hawa watu wa Simba
wale masapota wote sasa wakaanza kusapoti timu yetu.
masapota wale wakaanza kutusapoti,
Lakini tukaenda nao draw.
lakini matokeo ilikuwa ni draw.
Alafu tuliporudi nyumbani pale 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 club
Tuliporudi nyumbani pale pale klabu
tulikuwa tumebeba, tumekuja na profesa
tulikuwa tumebeba, tumekuja na profesa
ule ambaye alikuwa anaimba nyimbo
yule ambaye anaimba nyimbo
za tarabu,
za taarabu hizo,
nafikiri Profesa Balo,
marehemu Juma Balo.
Juma Balo. Sasa watu walikuwa wengi sana,
Watu walijaa huko kweli kweli.
kina mama wanakuja kumwangalia huyu.
Kina mama wanakuja kuangalia sauti ya Balo huyo.
Alafu sasa sisi keshowe tulikuwa tunaenda tucheze na Yanga na Simba,
Siku ya pili ilikuwa tucheze na Yanga na Simba.
lakini kufika saa 8 saa 9 usiku
Kufika saa 8 saa 9 usiku
ikawa sasa tukapigiwa simu kwamba turudi haraka sana.
tukapigiwa simu tukaambiwa turudi haraka.
Tukauliza kwa nini
Tukauliza kwa nini, hawakutujibu.
wale viongozi hawakujibu, lakini tukaingia kwa gari si tukaja.
Tukaingia kwa gari tukaja.
Tukifika pale Horohoro
Tukifika pale Horohoro mpakani,
mpakani, ndio tukaambiwa kwamba
tukaambiwa kwamba
waziri Ronald Ngala amefariki.
Waziri Ronald Ngala amefariki
Kwa sababu ya nini? Wanasema alipata accident,
kwa sababu alipata accident.
na Ronald Ngala ndiye alikuwa patron wetu
Ronald Ngala ndo alikuwa patron wetu wa Mwenge.
wa Mwenge. Kwa hivyo hiyo safari tulirudi,
Hiyo safari tulirudi, tulicheza game moja peke yake.
tulicheza game moja hiyo. Lakini sasa kama wachezaji wale ambao tulicheza nao kina wazee wenzetu,
Kama wale wachezaji tulicheza nao wazee wenzetu
kina Sunday Manara huyo, ndugu yake huyu mdogo alikuwa kidogo nyuma, lakini
Sande Manara na ndugu yake mdogo
alafu na Kitwana mwenyewe
na Kitwana mwenyewe pia.
Basi.
Ndio hayo bwana kwa leo.
Tumefurahi sana kwa kujitahidi kutueleza, ingawa ni kwa njia ya kujikaza zaidi, kwa sababu kwa hakika unashindana na zile fahamu. Sasa fahamu kidogo zinapotea, lakini umejitahidi vya kutosha. Sisi letu tunakupa shukrani, tunakupongeza kwa juhudi ulizozifanya katika uchezaji wako na tunakupenda, ndio sababu tukataka sauti yako isikike. Kwa hivyo leo umetufurahisha na wewe pia utafurahi, na sisi tutahakikisha kwamba jina lako litakuwa ni miongoni mwa majina ambayo yatakayokuwa katika madaftari ya kukumbukwa kwamba ulicheza katika timu ya Mwenge. Bwana Hamadi, shukran sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Ndugu wasikilizaji, napenda kumalizia kanda hii kwa nasaha zangu kutokana na mahojiano tuliyomaliza kufanya na ndugu yetu mzee wetu Hamadi. Kwa hakika inafurahisha na inahuzunisha kwa sababu Hamadi ni miongoni mwa wazee wetu wa zamani waliochangia pakubwa sana katika mchezo wa mpira katika Mombasa, na ni bahati kubwa sana tukimpata, lakini akiwa katika hali tayari ya uzee. Kama mlivyosikia kanda yetu, ni kwa njia ya kujitahidi sana amejikaza na kutueleza, ingawa msaada mkubwa sana. Tunamshukuru pia ndugu yetu Abdurrahman Baraza ama Abdul Baraza kwa kuwa amefanya juhudi kubwa sana za kumtafuta mwenzetu Hamadi, na si kumtafuta tu bali akamuandaa ili kuja kutueleza historia yake. Na kama mlivyosikia kanda yenyewe, imebidi mwisho awe anamsaidia zile memory zile yale fikra ambazo tayari zishapotea potea, akawa anamsaidia. Kwa hakika Abdul Baraza amefanya juhudi kubwa sana, tunamshukuru yeye. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na huu ndio moyo ambao unaotakikaniwa kwetu sisi. Ndugu, tuzingatieni kwamba haya maisha tunayoishi ni kama moshi. Jana na juzi tu ulikuwa bado ni kijana mdogo, ukienda mbio, ukiruka, kila kitu ukiulizwa unajua hapo hapo. Kisha ule ubinadamu sasa, maisha yakija yakivuka mipaka yake, unaanza kusahau. Kwa hivyo ni ukumbusho kwa wale ambao wana historia na bado wamekaa nazo, utakuja ondoka nazo historia zisijulikane, wala usijulikane kwamba wewe ulikuwepo. Kwa hivyo kuchangia kwako ni kwa faida yetu sote, faida yako na faida ya kizazi chetu kinachokuja. Tutafakari na tuyazingatie hayo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu mzee wetu Hamadi na amjazi kila la kheri kwa juhudi zake, na ndugu yetu Abdul Baraza vile vile, Mwenyezi Mungu amuinue daraja yake na yeye. Shukran, na Mungu awajaze kheri nyote. Assalamu alaikum.